Gazeti bwana
Oi!
Tulivu nao.
wewe.
Tulivu.
Gazeti la Mwanajamii bwana wewe, tunaanza na Mwanajamii leo.
Rabek.
Ah, kijamii jamii leo.
Na bwana.
Mwanajamii wanasema umoja na amani ndio slogan yao.
Bwana jamii na amani.
Umoja na amani, na mimi ningewaongezea na mshikamano. Umoja, amani.
Hilo la gazeti lako.
Hiyo ya kwetu hiyo.
Hilo ingekuwa la kwetu hilo.
Waachie hiyo, hilo waachie. Wao umoja wametulia hapo.
Na amani yani. Wametulia hapo.
Basi waache tu.
Sasa wanasema ukweli wa maandamano ya Dar.
Na bwana.
Sasa wafanya biashara wahodhi maeneo ni Kariakoo na simu 2000 na sasa Mwenge. Yaani kilichofanyika wameelezea ukweli wa wale maandamano ya wafanya biashara wale.
Yana namna.
Unaona? Yana namna. Sasa wanasema ukiangalia ili soko la stendi ya Mwenge limekamilika, lakini jambo la kushangaza tayari kuna wafanyabiashara wakubwa sana wamehodhi eneo kubwa, na hivyo kufanya sisi wafanyabiashara ndogo tukose maeneo. Yani soko la Mwenge lile limekamilika, lakini wale wafanyabiashara wakubwa washachukua yale maeneo wameyahodhi.
Sishasema hizo.
Sema hiyo wakati ule
Sasa alafu nini na sasa?
Wewe una kigumizi, mimi nakujua ndani miaka 20 sasa hivi.
una kigugumizi wewe. Sasa wewe unajua kwamba
Cha wakati.
Tunajua
alafu nini? Alafu sasa unajua kwamba kama unajua kwamba kama kodi ile ilikuwa shilingi
Unajua unaweza kukuta na situation kinakuja kigumizi.
2000 itakuwa 35.
2000
Sasa 35 wewe unauza visikilizia simu, unauza sijui kikava cha simu, 35 kwa siku unayo
Hatuwezi.
unayo
utoboi. Lakini kuna limamba pale ndio limechukua floor kama hii yote lenyewe na mpaka imekata kona hivi.
bwana wewe.
Afu kaikata partition.
Anauza tena.
Afu kaka kwa mbali pale kamtanguliza mtu pale. Okay bwana mwenye frame hizi nani? Hizo. Meneja yule pale Ando. Wewe ndo naambia bwana.
Muone Ando.
Ando naye ana kijana wake hapo. Bwana huyu ndio anaandika mikataba.
Aya.
Mikataba ya mwanasheria kabisa na ya lugha ya kigeni.
Hamna kitu. Aya.
Utisho kidogo. Una mali unaambiwa utie dole gumba tu.
Utoboe.
Ndio.
Kumbe chini pale ukishindwa kulipa ndani ya mwezi miwili umepoteza frame in English.
Umeshapigwa bana.
Sawa. Nimekuelewa mimi.
Eh bwana, lakini shughuli ndio iko hivyo.
Shughuli iko hivyo.
Ndio iko hivyo. Yaani wameuelezea ukweli ule.
Kwamba Kariakoo,
Yanayoendelea Machinga Complex.
Simu 2000
Mwenge, simu 2000 mchezo ni huu.
Mmoya.
mmoja.
Basi.
Mwanajamii la leo utalisoma kwa kina kabisa, linakupitisha katika taarifa.
Mimi sijui watu waseme kwa sauti ipi au kwa style gani, alafu tusione kama kuna kitu kitafanyika. Mimi nafikiri imeshasemwa sana.
Ishasemwa sana.
Lazima kifanyike.
Kwa sababu unajua nani karudi siku zile. Tulisahau kusema ukweli.
Nani?
Chalamila alifanya kila kitu chokisema sisi. Akasema majina, akasema kapiga chanjo.
Akarudi. Ni kweli pale Kariakoo.
Sasa ndio hicho ambacho kimetokea Mwenge
Kapiga X.
Ndio.
kwa mujibu wa gazeti.
Ndio.
Kapiga X. Che, che. Kaambia kaanzeni upya.
Upya.
Hii mmekosea.
Mmekosea.
Aimo.
Wewe ushe kuandika, mwalimu umeandika insha.
Avotie nyanjo.
Umeandika insha vizuri mwenyewe. Mwalimu kwa sema kwanza umekosea headline.
Kaanzeni upya.
Kaanze upya. Asome hata kusoma.
Kurasa za magazeti.